Mimi nitakuombea, sitajiombea, nitakuombea.
I'll pray for you. I'll not pray for myself. I'll pray for you.
Hata kama hujui mchawi wako anaishi wapi, nitamtafuta katika ulimwengu wa kiroho.
Even if you don't know where your witch stays, I will search for him in the spiritual realm.
Nitatafuta, nitatuma missile za kiroho, itatembea mpaka ijue mahali anakaa. Saa 6 usiku wa leo, saa 6 usiku wa leo, saa 6 usiku wa leo, tarehe 2 mwezi wa 6.
I will send the spiritual missiles. They will look for your witch wherever he stays. Today in the midnight, today in the midnight, today in the 2nd of June, the year 2024.
Mimi nikuulize swali.
Can I ask you a question?
Wengine mnaishi mataifa ya ng'ambo na mkapigwa na wachawi huko.
Some of you live abroad, but you are hit by the witches over there.
Nina makosa gani nikitafuta mchawi wako mahali anakaa?
What mistake do I have when I search for the witch of yours where he stays?
Wengine nyinyi si tasa, lakini mlitupiwa magonjwa ya tumbo.
Some of you are not barren, but you are thrown diseases of stomach too.
Nimekosea nini nikichukua uvimbe nipelekee mtoto wa mchawi?
What is my mistake if I take the growth to the child of the witch?
Ngoja.
Wait a minute.
Unajua hawa wachawi wengine ni wazee.
You know, some of these witches are elderly people.
Na ukimpiga akiwa amezeeka
And if you hit him when he's elderly, you will not feel the pain.
hata sikia uchungu. Nataka nipige watoto wao.
I want to hit your children.
Nimeona mwingine kwa TV ameshtuka.
I've seen another one on the television very shocked.
Sababu anajua wazazi wake ni wachawi.
Because they know their parents are witches.
Mtapigwa mpaka muwaongeleshe wazazi wenu.
You will be hit to the extent you talk to your parents.
Amen.
Amina.
Ukitaka Farao ainame, piga uzao wake.
If you want Pharaoh to bow, hit his generation.
Leo sio mchawi tu, ni mchawi na uzao wake.
Today, not only witch, the witch with his generation.
Wataugua mpaka waache uchawi, waje wakaweze kusarenda.
They will suffer sickness until they stop witchcraft and come to Jesus.
Ng'ombe zao wataanza kufa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine.
Their cows start dying one after another, one after another.
Watoto wao wataanza kuachishwa kazi moja baada ya mwingine, moja.
Their children will start being sacked from job one after another, one after another.
Wewe binti wa mchawi uliyeolewa, hiyo ndoa yako nimeikanyaga na miguu.
You are a daughter of a witch who is married, that your marriage I have stepped on it by my feet.
Mume wako achukuliwe na wanawake 7
Your husband to be taken by 7 women
mpaka babako ajitokeze anitafute.
until your father comes out and looks for me.
Vita vyangu na nyinyi wachawi ni kwa sababu mmetesa washirika wangu.
My war with you witches is because you have afflicted my members.
Muliguza ndugu zangu wa kiroho,
You touched my spiritual brothers, the sons to my father.
watoto wa baba yangu. Mimi nimekunywa uji.
I've taken porridge.
Vile mlivyotesa watoto wa baba yangu,
The same way you afflicted my father's children.
sikupewa nguvu za kuponya tu,
I was not given only healing powers.
ninawapiga na watoto wenu
I hit you with your children.
pamoja na mke wa mchawi.
Together with the witch's wife.
Walikuwa wanafikiria mimi nitaacha mke.
They thought I will leave their wives.
Ongea na mumeo.
Talk to your husband.
Mimi sina tumbo,
I don't have the stomach.
hata sina kifua.
I don't have even the chest.
Ongea na mumeo.
Talk to your husband.
Nakwambia utapigwa leo
I tell you today you will be hit until you awaken your husband.
mpaka umwamshe.
Niko na ripoti kwa ajili ya ndugu yako ama kazini yako ambaye alienda kwa majini anatumia nyota yako. Niko na ripoti.
I have the report about your brother, your cousin, who has the marine spirit using your star.
Kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6 atapoteza vitu vyote kiroho, na wewe utainuka na kuinuka na kuinuka na
From the 2nd of June, the month of June, he will lose everything and he will start arising and arising and arising.
Mimi sijui ndugu yako,
I don't know your brother.
simjui.
I don't know him.
Hata mapacha kila mmoja anateremka kivyake.
Even the twins, everyone is born by himself or herself.
Ni vile wanazaliwa kwa wakati mmoja, lakini kila mmoja anatoka kivyake.
It's only that they are born at the same time, but everyone comes out himself.
Pastor, najua yule anayeniroga ni pacha wangu.
Pastor, you know, he who bewitches me is my twin.
Muulize Yakobo na Esau.
Ask Jacob and Esau.
Kwa mambo ya kiroho hakuna pacha.
In the spiritual matters, there is no twins.
Kila mmoja ainuliwe kivyake.
Able to be raised by himself.
Nyota yako itang'aa hata kama uko na roho ya huruma. Nyota yako itaregeshwa.
Your star will shine even if you have mercy.
Leo!
Amen.
Number 2.
The second one.
Yeyote atakaye kufuata
Whoever that will pursue you
baada ya kufunguliwa na kuinuka kwako,
after be delivered and you are arising,
ninatabiri neno hili liingie angani,
I prophesy this word to go in the air,
likae hapo linamtafuta huyo,
to stay in the air searching for that person.
hatapoteza mali tu,
He will not just lose but wealth only, but also with his life.
pamoja na uhai wake, Hautawahi rudi kule ulikotoka, hautawahi rudiwa na magonjwa, hautawahi rudiwa na talaka, hautawahi rudiwa na umasikini.
You will never go back to where you are. The disease will never return to you. Poverty will not return to you.
Sijui kama huyu pia apigwe.
I don't know even this one also to be hit.
Mzazi wako aliyependelea mwenzako na akachukua roho yako akapeana kwa huyo mwingine.
Your parent who visited your fellow and took your spirit and gave to another person.
Amen.
Amina.
Unajua kuna wazazi wa aina hiyo.
You know there are such kind of parents.
Anaamuka na ulevi,
Wakes up with drunkenness.
hauna kosa na anakulaani.
You have not offended him or her and is cursing you.
Nimekamata hiyo laana angani.
I have cut that curse.
Nimekamata hiyo laana angani.
I have cut that curse in the air. It will not come to pass.
Haitatimia. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nimemsamehe kwa sababu ya ulevi wake tu,
I have forgiven him or her because of his drunkenness.
sababu leo ni siku ya vita.
Because today is war day.
Swali la pili, hiyo ujijibu.
The second question, that one should answer yourself.
Mwanaume aliyeenda kwa mganga akakuoa,
The husband who went to the witch and married you.
wewe si mke wake, lakini alikuoa na nguvu za uganga,
You are not his wife, but he married you by witchcraft power.
na mmezaa naye watoto 6,
And you have given birth to 6 children with him.
na alienda kwa mchawi akakuoa.
And went to the witch and married you by those powers.
Wacha nijipanguze uso,
Let me wipe my face first.
maana leo ni siku ya vita.
Because today is fighting day.
Msichana aliyeenda kwa mganga
A lady went to the witch and you married her.
ukamuoa, ukaachana mchumba wako ukamchukua,
Then you left your spouse and married her.
mko na watoto wanne.
Now you have 4 children.
Nitaiweka hivi,
I will put it like this.
hizo nguvu za uchawi na uganga ziishe leo, maisha yaanze upya.
Those witchcraft powers end today and life starts afresh.
Shout hallelujah!
Sema hallelujah.
Kama umeketi karibu na mwanaume ama mwanamke, msalimie, muulize nini ilifanyika mkaoana.
If you seated closer to a woman or a man, ask him or her, what happened that you married to each other?
Yeyote aliyechukua mchanga wa nyayo zako akapeleka kwa mganga, akose shamba, akose ardhi milele, asiwahi kuwa na shamba hata eka moja, hata 20 by 20. Jinsi alivyoiba ardhi, nimeiba nyota yake ya kumiliki ardhi.
Whoever took your feet soil and went to bewitch you, may...
Niendelee.
Can I proceed? Continue.
Yeyote aliyechukua picha yako akapeleka kwa mganga na mchawi,
Whoever took your photo and took the witch and the witch doctors,
akose picha ya maana ya kutazama kwa ukuta, hata ya watoto, hata ya mume, hata yake.
may he lack a good photo to watch on the wall, even of the children, even of the husband, even that of her.
Hakuna siku atakuwa na kitu cha maana kwa ukuta.
No day she will have something
Shout hallelujah!
Shout hallelujah. Pass out hallelujah.
Ya tatu,
The third thing,
aliyechukua kucha iwe amechukua kupitia kwa panya.
he who took your nail, whether he took it through the mouse.
Unajua kuna panya watu,
Do you know there are people who are mouse?
sio panya buku, panya watu.
Mouse that is a human being.
Akachukua kucha
Then took your nail,
akapeleka kwa mchawi.
took to the witch doctor.
Vidole vya watoto wake visiwahi valishwa pete ya harusi.
His children's fingers should not be wear a wedding ring.
Vidole vyake visiwahi shika pesa hata siku moja.
May his fingers never to touch money even one day.
Amen.
Amina.
Tumefika mahali pabaya.
We have reached a very bad, dangerous place.
Tumefika mahali pabaya.
We have reached at a very dangerous place.
Yeyote aliyekata vazi lako akapeleka kwenye madhabahu fulani,
Anybody that cut your dress and took to a certain altar
kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6
from 2nd June,
atakuwa akipewa mavazi na wengine, hatawahi pata pesa ya kuvaa nguo milele milele milele.
will be receiving clothes from others, never buy clothes forever.
Shout hallelujah!
Sema amina.
Nimekujia kazi yangu ya leo.
I've come for my job of today.
Nimeombea watu wengi kwa madhabahu haya tangu Januari mpaka leo, wamebarikiwa. Kwa nini haujabarikiwa? Aliyekufunga akuachilie leo kwa jina la Yesu.
I prayed for many people.
Aliyekufunga akuachilie leo.
This altar, they are blessed. Whoever that bound you release you today.
Aliyekufunga akuachilie leo. Hey!
I prayed for many people in this altar and they are blessed. How comes you're not blessed? He who bound you should release you today. He who bound you must release you today.
Wengine wamekuwa mamilionea na mwezi mmoja.
Some of them have become millionaire in the period of 1 month.
Mtu anafanya kazi ya milioni 2
Somebody is doing a business of 2 million
na wewe umepata kibarua ya wiki 2.
and you just got a 2 weeks contract.
Wenye huruma mtanisamehe huko,
Those with mercy will just forgive me from there.
na hata msiponisamehe mimi sina majuto.
And even if you don't forgive me, I don't regret.
Hii madhabahu itawatetea wanawe leo.
This altar will defend her children today.
Hii madhabahu itainuka na kuwatetea watoto wake leo.
This altar will arise and defend her children today.
Hii madhabahu itatembea usiku wa leo ikipiga maadui wa wanao leo, leo, leo.
This altar will walk this night and it hit the enemies of her children today, today, today.
Aliyetumwa aende achukue mate yako
He was sent to come and take your saliva.
atalishwa na watoto wako, hatawahi pata pesa ya kukula hiyo,
Will be fed with your children. You never get money to eat.
na atakuwa akiombaomba ndiye apate chakula,
And he will become a beggar for him or her to get food.
na watoto wake wataombaomba hivyo
And his children will be beggars the same way.
hadi madhabahu ya Yesu peke yake imfungue.
Only the altar of Jesus alone to set her free.
Kuna vitu unaletewa ambao hujui bei yao.
There are things that are going to be brought to you that you don't know the price, the cost.
Hata mimi leo nimeletewa ngamia zingine hapa, sijui kama ziko hapo, sijui hata bei ya ngamia.
Even me, they brought to me some camels here. I don't know even the price, the cost.
Wako wapi hao ngamia?
Where are those camels?
Angalia kama wako huko. Mimi sijui hata bei ya ngamia.
Are they there? I don't know where they are there.
Wapi? Ngamia wamepanda gari
Camels were boarded the vehicle and they were vaccinated.
na wakapewa chanjo, wanakuja kwa Ezekiel na ngamia wakasikia.
They are coming to Pastor Ezekiel's place. And the camels heard it.
Haleluya!
Hallelujah!
Kuna vitu vinakuja hujawahi kuzitumia, vije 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 vije. Gari hujui kuendesha, ije. Nyumba hujui bei yake, ije ije ije. Biashara hujui utafanya, ije.
There are good things that are coming that you have never seen them before. Let them come. Let them come. A good vehicle. Good thing that will come.
Utajifunza mbele mbele huko,
We will learn them as you continue.
utajifunza huko.
You will learn as you continue.
Jiandae kwa kitu kimoja, utasemwa mpaka ukasirike, mpaka uzoe.
Prepare for one thing. They will talk about you until you get offended, until you get used to that.
Hiyo jiandae, utasemwa ukasirike, bado wanakusema ukasirike tena, wengine wainuke wakuseme, uanze kuzoea.
That one, prepare for it. They will talk about you until you get offended. They are still talking about you. You get offended again. Some they rise again, talk about you. You start to go getting used to that.
Mwingine juzi akaniambia, "Pastor, nakupeleka kwa TV, kwa redio, kwa gazeti."
Another one told me recently, "Pastor, I'm taking to the magazine."
Nikamuuliza, hiyo ni gazeti gani mpya ambao haijawahi andika jina langu?
Then I asked him, "What kind of magazine is that that I've never written about me?
Sio ni gazeti gani ambao haijawahi andika jina langu? Sio tu.
What kind of magazine is that that I've never written my name? Why can't you take it there?"
Vita vyako vyote utavimaliza vizuri na hazitakufanya chochote, hazitakufanya chochote.
All your battles, you will finish them very well, and they will never affect you negatively. They will never affect you in any way.
Unajua kuna TV stations zingine zilinitangaza, leo hii hata nikipeleka advert kwao wanakataa.
Do you know there are some TV stations that talk about me badly? Today when I take to them advertise, they don't want to advertise, they refuse.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why they refuse?
Walijua nimekufa.
They knew I'm done, I'm dead.
Uishi tena, biashara tena, kazi tena, ndoa tena, afya tena.
May you live again. Business again. May you live again. Your marriage again. And your wealth again.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
Mtolee mwenzako macho, mwambie hii sura utaiona.
Look at your neighbor and tell him this face will see it again.
Hata tukiwapigia simu wanasema management haitaki kusikia jina Ezekiel.
Even if we call them, they say management doesn't want to hear that name, Ezekiel.
Utaishi wakitarajia unazikwa.
You will live as they think you are being buried.
Hallelujah!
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 Hey!
Amen!
The dead man is back.
Mtu aliyekufa anaishi tena.
Wengine watakuona ukiishi maisha fulani wataketi hivi.
Some will see you living a certain kind of life, they will sit like that. In a very disappointed mood.
Ni kama amekufa ako hai.
As if they is dead or is alive.
Amekupiga mpaka amechoka.
He has fought with you until now he's tired.
Na ndio unainuka kama risasi.
And now you are rising like a bullet.
Hey!
Amen.
Salimia watu wengine, mwambie I love you for free.
Greet some people and tell them I love you for free. Nakupenda bure.
Mwangalie mtu mwambie niko hapa kwa muda mrefu ndugu, niko hapa.
Look at your neighbor and tell him or her,
Niko hapa kwa muda mrefu, ndio kuinuka nainuka.
I am here for so long.
Niko hapa kwa muda, kupona napona. Hii si afya, ndio kuanza.
Tell your neighbor I'm here for so long.
Shout hallelujah.
Tell your neighbor I'm here for so long. I'm not going anywhere. I am here for so long. It's just the start of my success. Sema hallelujah.
Wengine watapita kwenye kwa compound yako na mbali.
Some of you will pass in near your compound, but very far from it.
Unafikiria wanachunga ng'ombe, hakuna ng'ombe anachunga.
You think they are tending cows. There is no cow they are tending.
Aone kama yale mambo aliambiwa kukuhusu ni ya kweli.
They want to see what they were told about you. It is true.
Saa hizo Mungu akupe neema, uwe na afya mpaka unajiuliza magonjwa yalienda wapi?
At that time,
Magonjwa yalienda. Jameni, ni mimi. Ni mimi kweli. Shout yes!
may God give you the grace of health until you ask yourself, where did my diseases go? Is this me really? Is this me really? Say amina.
Waliokoka lazima wapewe heshima.
Those who are born again should be respected.
Kuna watu hapa ninawabariki leo.
There are people here, I'm blessing you today.
Utasahau maelfu ya pesa, utadili na millions and millions and millions and millions and millions and millions and millions.
You will forget the matter of thousands of money and you start dealing with millions.
Hallelujah!
Hallelujah.
Utajiuliza kwani zilikuanga wapi?
You will ask yourself, where was this money? Where were they?
Wengine hamtajua ziko ngapi kwa benki.
Some of you will not know even the amount of money you have in your account, bank account.
Wengine watadeposit pesa kwa akaunti yako ndio wakwambie jameni, si uje unifanyie kazi, nishaweka pesa huko. Njoo unifanyie kazi, nishaweka pesa huko. Kwa nini unanitesa? Njoo unifanyie kazi, nimeweka pesa. Nimeweka pesa, nimeweka pesa. Hallelujah!
Amen. Some Will deposit the money in your bank account, then they will start pleading with you. Please, why can't you come and work for me? I've already deposited money in your account. Why can't you come and work for me?
Wewe utamuuliza, nani alikwambia uweke pesa bila kuniambia?
You will ask that person who told you to bank the money without telling me.
Bado niko na kazi ya miezi 4.
I have 4 months job.
Nitasubiri, nitasubiri, nitangoja.
Please, I'll just wait. I will wait. I will wait. I will wait for you.
Si ungeniambia mapema.
Why couldn't you tell me early?
Ukimwambia nikurudishie,
If you tell me, can I return the money to you? They will say, no, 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 please don't return the money. Please, they will beg. Don't return the money.
Na kuonya mara ya ngapi?
I warn you for the second time.
Tokea leo mpaka Januari tarehe ngapi?
From today henceforth to January, 2nd of January,
Utaona wengine wakikwambia nipeleke kwa babako wa kiroho.
you will see others saying, take me to your spiritual father.
Muonyeshe barabara ya Mavueni, usimlete.
Show them the Mavueni road. Don't show them the place.
Number 3.
Ya tatu,
Wasije wakawa kwako kama marafiki za Ayubu.
never become to you as friends of Job.
Asikupe pesa umtolee sacrifice.
Don't let them give you money for you to offer sacrifice for them.
Mwambie hizo nambari ziko kwa runinga.
Tell them those numbers are on the TV screen.
Mtoto wangu huyu mwanangu ndiye anajua kuringa.
This my child is the one that knows how to do it.
Wafanye? Amen.
Amina.
Muache atoe sacrifice mwenyewe.
Let him offer his own sacrifice.
Na kama atatoa sacrifice na alikuroga, hiyo sacrifice itaenda na nyota yake kwa madhabahu yenu.
And if he will offer the sacrifice and he bewitched you, that sacrifice will take his star to your altar.
Huo ni mtego nimeweka hapo.
That is a hook, I've put it there.
Yeyote anayetesa mwanangu na nafikiria akitoa sacrifice atapona, nyota yake iende na hiyo sacrifice.
Whoever that is afflicting my child and he thinks by giving sacrifice will get healed, may the star vacate with that sacrifice.
Lakini wewe, wewe, I bless you, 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 I bless you.
But you, ninakubariki, nakubariki, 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 nakubariki mara saba, nakubariki katika jina la Yesu.
7 times I bless you in the name of Jesus. Wengine hizi miezi 6 zitaisha.
Some of you, even before the end of these 6 months,
Utanunua gari moja, gari ya pili, gari ya tatu, utaona kampuni nakwambia chukua hii utalipa pole pole.
you will buy the first vehicle, the second vehicle, the third vehicle. You hear the company telling you, take this one. You will pay bits by bits.
Mami, wengine mtauziwa migodi na sio kuuziwa. Mtu anakupa alafu anakwambia chimba chimba, ukipata pesa utanilipa.
Some of you,
Then ukianza kuchimba ndio sasa dhahabu na fedha na kila kitu na tanzanite zinapatikana ndani, na hawezi chukua tena, maana alitia sahihi kwamba mali ni yako na migodi ni.
they will start selling to you mining places. And when they sell to you, that is when you will start now mining powerful minerals.
Amen.
Amina.
Si nikutabirie jambo kwa kukupenda.
Can I prophesy something for you because of love?
Huko unakofanya biashara,
Where you do your business.
si Mungu atoe mtu kwa mlango mzuri upewe.
Why can't God remove somebody from a good door and they give it to you?
Kuna mtu ananiangalia kwa TV amekasirika.
Is there somebody watching me through the television and is offended?
Mchawi Ezekiel.
This Ezekiel is a witch.
Hawa ni watoto wangu wa kiroho.
These are my children. When they are bewitched,
Niko na haki ya kudisplace somebody and to replace somebody.
I have the right to displace somebody and replace somebody.
Sikupewa vipawa kwa ajili ya uponyaji. I displace somebody, I replace you with somebody.
I was not given just the gift of healing alone. I was given also the gift of replacing somebody and displacing another one.
Watoto wangu wawe maskini,
My children to be poor,
wao wanakufa
to be dying,
fukara, apokonywe ndoa,
poor, without anything, to be divorced.
mimi nikiona.
As I watch, no, never, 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 never.
Nyinyi mkishuka kule mnapita chini ya bendera za mataifa.
When you are light there at the gate, you pass under the flags of nations.
Yeyote anayetoka nchi nyingine,
Whoever who comes from outside this country,
uchumi wa hilo taifa likutii.
may that the economy of that nation obey you.
Na kama kuna mganga kwa hiyo nchi na mchawi kwa hiyo nchi, uwe above only, above only, above only, above.
And if there is a witch in that nation, and a witch in that nation, ukuwe juu peke yake, juu peke yake, uwe juu peke yake.
Mbuzi huwa anazaa nini?
A goat gives a birth to a goat, a cow to a cow, a sheep to a sheep, a leopard to a leopard.
Ng'ombe, kondoo, chui, New Life, Ezekiel.
New Life gives birth to who? To Ezekiel to Ezekiel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nipeni hii miezi 6 niwabariki,
Give me these 6 months, I bless you.
alafu tukutane Januari,
Then we meet in January.
tufanye stock taking, tuanze kupiga hesabu tangu tarehe 2 mwezi wa 6 hadi tarehe 2 Januari, kumekuwaje?
We check our stock. We started doing adding from
Kumekuwaje? Nani boss? Nani ako na gari? Nani ako na nyumba? Nani ni mjamzito?
From 2nd of June, the year 2024 to 2nd of January 2025, we will be checking to doing the checkups.
Hallelujah!
What have we become? Who has bought the car? Who is pregnant? Who have done what and what? Hallelujah!
Kwa sababu yako
Because of you,
ya mapito yako,
because of your afflictions,
sikuombe ruhusa.
I'm not asking you for the permission.
Mwenye kuleta mapito,
Whoever that brought those challenges, in the name of Jesus, I'm asking him.
kwa jina la Yesu namuumiza. Mami, kama kuna mchawi kwenu, nenda matanga.
Mama, if there is a witch in your home, go for the funeral.
Na si matanga tu, hiyo madhabahu yake pia iporomoke ishe.
And not only the funeral, his altar also to be destroyed.
Sacrifice natoa mimi.
I give sacrifice by myself.
Watoto wako wakuheshimu,
Your children to respect you, to succeed, to be married honorably, to marry honorably, to have job,
wafanikiwe, waolewe kwa heshima, waoe kwa heshima, wawe na kazi, wajenge majumba ya heshima, waje mara moja moja kwa familia, wakisema daddy, mami, we are back.
build honorable houses, to come once, once in the family, and
Uone wajukuu na vitukuu. Ishi miaka mingi, ubakishe meno ngapi?
that you may see the grandchildren and great grandchildren. You live until you remain with two teeth.
Uishi miaka mingi, ubakishe meno ngapi?
You live for so long until you remain with only two teeth in your mouth.
Hiyo inakutosha kukula chapati na maragwe.
That's enough for you to eat chapati with the beans.
Kama ndugu yako ni mchawi, niruhusu nimpige. Mtazika mara moja, mtazika tena.
If your brother is a witch, allow me to hit him. You just bury him once.
Kama mtu amekasirika,
Or is somebody offended because of that?
hatutaishi tukizika na wengine wanakaa hapo na wanajua wamehusika.
We will not continue burying up people and people are there and they know they are involved in their deaths.
Kila mchawi kwa kijiji chenu apooze leo saa 6 usiku. In the name of Jesus.
Every witch in your village to paralyze today in the midnight, katika jina la Yesu.
Wewe tangia uanze kuniona, umeniona nikiwa nimenona?
Ever since you started seeing me, have you seen me fat, grow fat?
Umeniona nikikunywa juice hapa?
Have you ever seen me take juice on the altar?
Maisha yangu itakuwa na maana gani kama sitakutetea?
What will be the benefit of my life if I cannot defend you?
Si unaona nahubiri napandisha long?
Can't you see I'm preaching as I pull up my trouser?
Nikonde alafu wewe pia ukonde? Hapana.
I get thin and you also get thin. No, it cannot happen.
Wewe uwe na afya kama yote.
You must be healthy, very healthy.
Siwezi vuruta longi na wewe pia uvurute skati, haiwezekani.
I cannot be pulling up my trouser and you are pulling up your...
Uwe na afya kama yote. Afya, afya. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you in the name of Jesus.
I cannot be pulling up my trouser.
Asma, unajua mahali waganga na wachawi wako na watoto wao.
Asthma, you know where the witches are with their children.
Leo nakutoa kwa mshirika na kutuma huko.
Today I remove you from the member of the church and send you there.
Kansa, unajua mahali wachawi na waganga wanakaa,
Cancer, you know where the witches and witch doctors stay.
unaenda huko.
You are going there.
Utasa, unajua mahali mpango wa kando anakaa.
Barrenness, you know where the concubine stays.
Shida ya tumbo, unajua mahali mpango wa kando anakaa.
The problem of the stomach and womb, you know where the witch doctors are staying.
Rudi ukawapige mpango wa kando.
Go and hit the concubines.
Ninawaambia leo ni tarehe ngapi?
I tell you today is on when?
Mwezi wa ngapi?
Second of which month?
Kabla mwaka huu haujaisha, kuna watu watakuja hapa wataniuliza, "Pastor, zile pesa niko nazo ni za kweli ama devil amehusika?
The month of June.
Ni za kweli zile pesa zangu?" Sababu zinatoka na huku zinakuja na huku zinaingia na huku zinaingia na huku zinaingia na huku zinaingia.
Before the end of this month, some people will come and ask me, Pastor, the money I'm receiving, is it of the true, true money or is it false money of the devil? Money are coming from all corners to me. They will come to ask, Pastor.
Wengine watawapa contract na haujaitisha.
Some will give you contract that you have never asked for.
Na ukimwambia jameni, chukueni hiyo pesa, niko busy, anakwambia please, we are very patient with you. We are going to be very patient until you finish that job and begin this job.
And when you tell them, take your money back because I'm busy, they'll tell you, hapana, tutakuwa wavumilivu hadi utakapomalizana na hiyo kazi ulionayo, alafu anze hii yetu.
Kwa nini pastor?
Why, Pastor?
Miaka yote uliyopoteza zinakuja mbio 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 mbio.
All the wasted years of yours are coming faster, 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 faster.
Kula makaratasi ya rais.
Even the rat that is the papers of president.
Vitu vitafanyika kwako haraka hivi.
Things will happen to you very fast like this.
Kuna neema inakuja haraka hivi tu.
There is the grace that is coming to you very fast.
Kuna kibali kitakuja, zingine zinaangukia wengine, zingine zinaangukia zingine, hujui ni gani imekuja siku gani.
There is what is coming very fast. Others will be falling on others. You don't know which one came on when.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe nenda uongee na panya ya State House, atakwambia anajua Ezekiel.
You go and talk to the State House rat, will tell you, I know that man Ezekiel.
Okay, ngoja nikwambie kitu.
Sawa. Wait, I tell you something.
Huko mbele mbele,
As we continue ahead of us, they are ahead of you.
huko mbele huko, kuna wengine hawataamini ni wewe,
There are people who will not believe you.
na watainua kiwango fulani cha vita.
And they will raise a certain level of war.
Wataanguka upande huu na wataanguka upande huu, na unapenya tu na wanaanguka na unapenya na wanaanguka. Haleluya!
They will fall on this side and fall on this side and fall on this side and fall on this side. Hallelujah.
Yeyote atakayepakwa mafuta na shetani kupigana na wewe
Whoever will be anointed by the devil to fight with you
ataketi akijiuliza, si mwingine ndiye angeinuka dhidi ya huyo?
will sit down and say, why couldn't have somebody else fought against this person?
Wengine Mungu akitaka mjulikane, Mungu ataruhusu wengine wapige vita ndio mjulikane, ndio muwashinde, ndio mjulikane.
Some of you, if God wants to make you famous, will allow others to fight you for you to become famous.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauna tatizo na anainuka na anainuka na fujo. Ukishamshinda utabakia hapo on top of everybody.
On top of everybody. On top. Salimia mtu mwambie anza vita, anza vita, anza vita.
You have no problem, but they will arise and fight you and fight you. And the more they fight you, you will be arising and arising to the top. And you will remain at the top.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mashtaka mengine yatainuka dhidi yako angalau ujulikane.
There are some accusations will arise against you for you to become famous.
Kuna mtu atainuka tu na maneno na maneno na maneno na hautaishiwa, unapandishwa, unapandishwa, unapandishwa. Shout Jesus!
Somebody will just arise with the accusation, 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 but will not bring you down. You will keep on arising and arising and arising. Pasa sauti, hallelujah.
Kitambo hiyo mambo iishe,
Before the end of that thing,
hata kuku wa kwake atakujua.
even the chicken that belongs to him will know you.
Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu. Ngoja, ngoja. Wengine mnahitaji kupandishwa cheo,
Some of you, do you want promotion?
mnahitaji kupandishwa cheo.
Do you want promotion?
Ninatuma roho huko kazini kukae ni kama kunaharibika on top.
I am sending the spirit there at the work that it may destroy from the top.
Kutafutwe mtu mwenye hekima upatikane.
That may look for somebody of wisdom.
I bless you.
And may you become the one.
I bless.
Nakubariki, nakubariki, nakubariki.
Hey! Kutakaa ni kama kunaharibika
It will look as if things are falling apart.
mpaka mfalme akasirike.
And if the king will be annoyed.
Waliokukanyagia wataogopa kupoteza kazi, watamwambia mfalme, muite yule mtu, yule mtu ndiye yeye ndiye alitengeneza hii kitu yeye.
Those
Oh!
who oppressed you will be worried of losing their jobs. They will call you, say, please, king, this is what made it.
Hallelujah!
Hallelujah.
From today, don't save your job. Your job will be saved by your altar.
Kuanzia leo usitetee kazi yako. Kazi yako itatetewa na madhabahu yako.
Don't fight for your position. Your position will be defended by your altar.
Usipiganie nafasi yako. Nafasi yako itatetewa na madhabahu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapa ninatuma roho kazini.
Here, I'm sending the spirit to the job place.
Ile maeneo pabaya
All those bad places.
ishinde huyo ambaye ako huko.
May it defeat he who is there.
Utumwe huko ni kama umetupwa.
And you be sent there as if you are thrown away.
Then you will outshine the rest.
Lakini ukienda huko unang'aa mbele ya wengine.
You will perform. You will perform.
Utafanya vizuri.
Hey.
Utafanya vizuri.
Wewe nielewe.
Just understand me. Sawa, saiko sawa.
Ngoja.
Wait.
Mwanangu.
My son.
Simba hatafutiwi chakula.
The lion, we don't look food for the lion.
Simba hawindi mchana.
The lion doesn't hunt at daytime.
Simba anajitafutia na anawinda usiku.
The lion looks for itself food and it hunts in the night.
Amen.
Amina.
Simba analala popote.
The lion sleeps anywhere.
Ni kazi ya wanyama wengine kujua simba ako wapi.
It is the work of other animals to know where the lion sleeps.
Ni kazi yake kunusa harufu ya simba.
It is the work of other animals to smell the smell of the lion.
Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Jesus, the Lion of the tribe of Judah,
Ataishi ndani yako kuanzia leo.
he will live in you from today.
Wachawi watatafuta harufu yako, watahama wenyewe.
The witches will smell your smell and vacate by themselves.
Waende wenyewe. Waende.
Amen. They will vacate. The witches will vacate by your smell of the lion in you, the Jesus Christ.
Nisikilize mwanangu wa kiroho.
Listen to me, my daughter.
Mimi naitwa Ezekiel.
Pastor is called Ezekiel.
Sijuangi mganga anaishi wapi na mchawi anaishi wapi.
I don't know where the witch lives and where the witch doctors live.
Nikienda crusade, ni kazi ya wachawi wa area hiyo kuangalia kama Ezekiel amewasili ama bado.
When I go to crusades, it is the work of the witches and witch doctors to know whether Pastor Ezekiel have arrived or not.
Maana nimewaendea kuwatandika.
Because I've gone to them to deal with them.
Popote utakapoenda, you will be above only.
Wherever you shall go, utakuwa juu peke yake.
Above only.
Juu peke yake. Juu peke yake.
Above. Jina lako liwe kubwa kuliko kabila lako.
May your name become bigger than your tribe.
Narudia, jina lako liwe kubwa kuliko kabila lako.
I repeat. May your name become bigger than your tribe.
Mara ya tatu, jina lako liwe kubwa kuliko kabila lako.
That time. May your name become bigger than your tribe.
Keti chini nikwambie hii.
Get seated, I tell you this.
Who is the richest person in Africa?
Ni nani tajiri mkuu hapa Afrika?
Huh?
Dangote. Dangote. He said Dangote.
Who is the president of Nigeria?
Nani ndio rais wa Nigeria?
Jina lako liwe kubwa kuliko rais wa kwako.
May your name become bigger than your president.
Pokea hiyo neema.
Receive that grace.
Pokea hiyo neema.
Receive that grace.
Pokea hiyo neema.
Receive that grace. Receive that grace in business, in the ministry, in the business, in the job place, in the wisdom, by good in every
Kibiashara, kihuduma, kibiashara, kikazi, kihekima, daktari, mwalimu, mfanyibiashara. Shout hallelujah.
business person. Paza sauti hallelujah.
Umenielewa?
Have you understood me? Have you understood me?
Umenielewa? Jina lako liwe kubwa kuliko nchi yenu.
Your name to become bigger than your nation. Did you hear that?
Nataka nibariki wengine kwa raha zangu mimi mwenyewe.
I want to bless others willingly, voluntarily.
Mungu akubariki mpaka wazazi wako wakutembelee.
May God bless you until your parents visit you.
Na wakifika kwako washangae tu wakiona wema wa Bwana.
And when they come to your home, let them be the goodness of the Lord. Hallelujah.
Wengine Mungu awainue kuliko kijiji cha kwenu.
Some of you, may God raise you than your villages.
Ni nyumba gani utajenga huko?
Which kind of house will you build there?
Utasababisha maneno maneno ya bure.
You will cause just empty words.
Hamia kwa wenzako wa maana.
Vacate where your class are.
Niko peke yangu.
I'm alone here.
Aliyenialika mimi sijawahi muona hivi.
He who invited me, I've never seen him by my eyes.
Nimemuona na huko na TV sijawahi msalimia.
I saw him by far through the television. I've never greeted him.
Na akasema mimi ni mgeni wake huko,
And he said, I am his visitor over there.
na niende mahali anaishi yeye.
And I go where he stays himself.
Amesema sababu tu anatamani kuniona mimi.
He said he just wants to see me.
Mbingu inapindua historia yako hivi tu.
The heavens are changing your history like that.
Na Na ninaenda na Pastor Sarah na hajui Kizungu.
And I'm going with Pastor Sarah and she doesn't know English.
Hallelujah!
Hallelujah!
Hujapata ufunuo? Atapata ufunuo?
You will get the revelation, they says.
No.
Hapana.
Kizungu ikiongeleshwa itanipiga, itafikia yeye.
When English is said, it will hit me and reach her.
Mimi siwezi kuwa mbarikiwa na nyinyi mnateseka. Haiwezekani.
I cannot be a blessed man and yet you are suffering.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani. Wengine kwa hizi miezi 6 waliowafunga hawatajua nini inafanyika.
Some of you in this period of 6 months, those who bound you will not know what is happening.
Watashtukia huko ng'ambo ile nyingine, ile nyingine.
They will get to realize that you are on the other side, on the other side.
Ataangalia TV hivi, aseme no, haiwezekani, haiwezekani.
They will watch the television like this and say, Hapana, it is impossible, it is impossible.
Amepitia wapi na nilifunga njia zote?
Where did he go through?
Nilifunga njia zote.
I closed all the roads. How did he get to go?
Wengine mlifungwa na wazazi wenyewe tu.
Some of you are bound by your parents.
Mungu hataki kusikia hiyo.
God doesn't want to hear that.
Yeye na ndugu zako, marafiki zake watakuja kubisha kwako tu.
Your parents with your brothers who are his friends will come to knock at your door.
Mungu hataki kusikia hiyo. Yaani vitu vingine vinafanyika, unalala, unaamka, unajiuliza bado ni kweli?
Some things happen, you sleep and wake up and then you ask yourself, is it true really?
Tuko namba ngapi?
At what number we are?
4 ama 5?
At the fourth or fifth?
Ya 6.
The sixth one.
Siku zako za vita vimeisha.
Your war days are over.
Atakayeinuka dhidi yako atapigana na watu wengine ambao yeye hajui.
Whoever will arise against you will fight with the people he don't know.
Atapigiwa simu moja, simu moja, atazima hata kama ako na mamlaka. Oh!
They will receive just one phone call and they will go silent.
Hata kama ako na mamlaka, atapigiwa simu ngapi?
No matter whether he is powerful, you will receive just one phone call.
Kwa muda huo utakaa hapo, atajifungia kwa nyumba, hataki kukuona.
For the time he will be there, he will close himself in the house. He don't want to see you.
Lakini wewe utakuwako area.
But you will be around.
Ataambiwa muhudumie.
They will be told to serve that person.
Ataambiwa muhudumie huyo mtu.
He will be told serve that person.
Simu ngapi?
For how many days?
Simu ngapi?
How many days? Only one day.
Sio how many days. Simu ngapi?
See, only one phone call.
Atakaa chini akipanga jinsi ya kukuhudumia na mko kwenye kampuni ngapi?
We'll sit down planning on how he can serve you, and you are in one company.
Ataanza kujiuliza,
We'll start asking himself or herself,
mimi Potiphar nitamwambiaje mke wangu? Who is the boss?
what will I tell me? What will I tell my wife? Nani mkubwa?
Na huyu mtu nilimpeleka jela.
And I took this person to the prison.
Si huyu ni yule yule Myahudi.
It is not that the Hebrew young man.
Anatoka jela siku moja alafu anakuwa kiongozi.
He comes from jail just one day and becomes our leader.
Sasa mimi nina report kwake.
Now I should be reporting to him from today.
Iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo.
That's how it shall be. Let it be that way. Let it be that way.
Iwe hivyo, iwe.
Let it be that way.
Hiyo Kiswahili itakuwa ngumu kwake kuelewa.
That Swahili will become hard for him to understand.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ni muweza, aweza. Oh Yesu.
Oh Yesu. Oh, oh. Achia hapo.
Leave it there.
Nataka nikubariki na baraka niliyobarikiwa nayo.
I want to bless you the blessings I was blessed with.
Niko na anko yangu, rafiki yangu.
I have my uncle who is my friend.
From class 7 to form 3 nimefundishwa na kusomeshwa na babu yangu wa kuzaa mama.
Kutoka darasa la saba hadi kidato cha tatu, I've been educated by my grandfather who gave birth to my mother.
Anko yangu aliniambia babu yako angefufuka akuone
My uncle told me if your grandfather could have come back and see you from the dead and your grandmother,
na nyanyako wasingekufa mapema.
they couldn't have died early.
Ni vile tu yaliyofanyika yalifanyika.
It's only that what happened, happened.
Tarehe 2
Second
mwezi wa 6
of the month of June,
jina lako linaandikwa upya
your name is being written afresh.
kwenye historia. Jina lako linaandikwa upya na halitawahi sahaulika.
In the history, your name is being written afresh and it will never be forgotten.
Kwenye kitabu cha historia
In the book of history,
watatafuta mahali,
they will look for somewhere.
wataandika jina lako.
They will write your name.
Namba 2,
Ya pili,
kuna watu ile nyumba utakayohama ukitoka
there are people the house will vacate coming out from.
haitavunjwa, itabakia kumbukumbu.
It will not be deleted. It will remain as a remembrance.
Hapa ndio alianzia maisha, hapa ndio alianzia maisha, hapa ndio ametoka.
This is where he started life from. This is where he started his life from. This is where he started his life at. This is where he has come from.
Jambo hili la tatu litatendeka tu.
This third thing must happen finally.
Wengine waliokupiga watajifanya wajeuri,
Those who hit you will try to be stubborn.
hawataishi.
They will never leave.
Ili usiwahi teseka tena,
So that you don't suffer again. They will never leave.
hawataishi. Ili usiwahi pitia yale uliyoyapitia.
So that you may not pass through what you went through.
Wale watakaojifanya wajeuri hawatawahi kuona jua tena kwa jina la Yesu.
Those will try to become stubborn. They will never see the sun again in the name of Jesus.
Wengine kwa nyumba hii mnabarikiwa,
Some of you in this house, you are getting blessed.
kurudi nyumbani kwenu itabidi mtafute wakati.
Coming back to your home, you'll have to look for time.
Hakutakuwa na kitu kinaitwa Disemba unaenda kukula.
There will never be something by the name December you are going to celebrate.
Hakuna huo wakati.
There is no that time.
Itabidi uingie nyumbani masaa mawili ushatoka.
You will have to go to your home only 2 hours, then you are leaving.
Sababu wengine wenu mataifa yenu yatakuwa na haja na nyinyi kuliko familia zenu.
Because some of your nations will be in need of you than your families.
Wengine makampuni yatakuwa na haja na nyinyi kuliko familia yenu.
Some of your companies will be having a need of you than your families.
Utasafiri na ndege ni kama unapanda pikipiki, na nauli haununui, tikiti haununui, visa hautafuti. Hey!
You will board aeroplanes as if you are boarding motorbikes, and if free, not by your money, by free tickets.
Kuna mtu anakumbuka siku moja nikisema sitawahi tafuta visa, visa itanitafuta?
Do somebody remember one day I said I will never look for visa, but visa will look for me?
Kuna mtu anakumbuka hiyo kitu?
Is somebody remembering that thing?
Zile vitu vimekusumbua, ikiwa mimi ni babako wa kiroho, havitawahi kukusumbua.
Those things that have been disturbing you, if I'm your spiritual father, they will never disturb you again. They will look for you in the name of Jesus.
Vitakutafuta kwa jina la Yesu.
They will look for you.
Vitakutafuta, vitakutafuta, atakutafuta, atakutafuta.
They will look for you. He will look for you. He will look for you.
Huyo unayemtafuta atakutafuta.
That one that you are looking for will look for you.
Kile unachotafuta kitaletwa bila wewe.
What you are looking for will be brought without your involvement.
Niliweka passport yangu kwa nyumba nikasema
I put my passport in the house and then I said,
simu itapigwa moja,
one phone call will be made.
utaletewa kile ambacho kimekusumbua miaka mingi kwa nyumba.
What have been disturbing you for many years will be brought to you in the house.
Do you know I don't know where my passport is?
Je, unajua sijui mahali passport yangu ipo?
It is waiting for me somewhere.
Inanisubiri mahali.
I don't know where it is.
Sijui iko wapi.
I don't know where it is.
Sijui mahali ipo.
Nimesema historia yako itaandikwa upya na jina lako litaandikwa upya.
I've said your history be written.
Wewe si mtu wa kawaida, liandikwe upya.
I've said your history be written afresh and your name be written afresh. You are not an ordinary person. May it be written afresh.
Ulichopoteza miaka hiyo yote,
Whatever you lost for all those years,
hizo vitu vinakuja
those things are coming back.
mpaka zinapigana, zinagongana zikiwa zinakuja.
And they hit one another as they come.
You will require wisdom how you will need to handle them.
Utahitaji hekima jinsi ya kuzishughulikia.
You require wisdom how to handle all that you lost, all the years of your life.
Utahitaji hekima ya jinsi ya kuzishughulikia. Hiyo watu ulipoteza zote, zile ulizopoteza zote.
Mpaka bishop babangu wa kiroho akaniambia, you are too young to handle this.
Until my bishop, the spiritual father, told me, we ni mchanga mdogo sana kushughulikia haya,
I have to travel with you.
lazima nisafiri na wewe.
You are too young to handle this.
Wewe ni mdogo sana kushughulikia haya.
Ikiwa ni mimi, basi ni wewe pia.
If it could be me, then it is you also.
Ikiwa ni mimi, mwanangu, hizi baraka nina share na wewe, na share na wewe, na share.
If it is me, my child, these blessings I share with you. I share with you. I share with you these blessings.
Listen to me.
Nisikize.
In the course of all these things,
Katika kutendeka kwa haya mambo yote,
niliwaambia hao watu,
I told those people,
I don't understand this, I don't think I'm traveling.
sielewi haya, sidhani kwamba nasafiri.
Wakaniambia, don't say that.
Then wakaniambia usiseme hivyo, lazima usafiri,
You must travel. You are the person required here.
we ndio unayetakikana hapa sana.
I don't understand this.
Sielewi hili.
They said, don't say that.
Wakaniambia usiseme hivyo.
Unaona zile vitu umetafuta miaka mingi,
You see the thing you have been looking for for many years.
utaambiwa don't say that.
You will be told usiseme hiyo.
That is your position.
Hiyo ni nafasi yako.
That is your job.
Hiyo ni kazi yako.
That is your money.
Hiyo ni pesa zako.
That is your contract.
Hiyo ni contract yako.
That is your visa.
Hiyo ni visa yako.
That is your car.
Hiyo ni gari lako.
That is your home.
Hiyo ni nyumbani kwako.
That is your position.
Hiyo ni nafasi yako.
Hiyo ni afya yako.
Hiyo ni that's your health.
Hizo ni pesa zako.
That is your money.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amini, amini nakwambia. Amini, amini. Yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, a better hand clap.
Siku moja nitachukua picha ya kwetu,
One day I will bring one of my photos of home.
nitakuwekea kwa runinga hii.
Then I will display it on the television.
Then you will know where I come from.
Alafu utajua natoka wapi.
And then you will never know me.
Alafu hautawahi nijua.
You think you know me.
Unadhani kwamba wanijua.